Nani? Wewe ni nani? Jina la Yesu. Toka mchawi wewe. Toka. Toka kwa jina la Yesu.
Utajua ujui. Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela. Nimeamua kukupa vitu vyako. Nachowapelekea ni moto tu.
Kwa jina la Yesu.
Kaluko.
Msaada. Msaada.
Ubaya Ubwela.
Seda. Kama sha uchungaji ndio haya. Da.
Umetafuta nini huku? Kula chuma hicho. Kula chuma hicho. Kula chuma hicho.
Mizimu ya Ubaya Ubwela. Unatafuta nini katika msitu huu?
Niache.
Toka formula.
Kila siku unapenda kula nyama. Ndio maana unanenepa. Mimi leo nakula kichwa.
Nimekwambia Mimi leo kichwa.
leo. Hamna bwana, ndio maana unajinenepea. Mimi leo kichwa.
Wewe kulaga matako hayo madogo madogo.
Mimi kichwa leo mimi.
Wewe endelea kula miguu hiyo hiyo.
Nakula kichwa leo. Leo
Mimi ndio mkubwa. Mimi nakula kichwa nimekwambia.
Haiwezekani kila siku unakula vichwa. Leo mimi nakula kichwa nimesema.
Kichwa.
Nakula kichwa.
Nakula kichwa leo.
Mimi nasema Nakula kichwa.
Nasema nakula kichwa leo. Nakula kichwa leo.
Nakula kichwa leo.
Nakula kichwa leo.
Nasema
Kwani nao watanila kichwa changu.
Mimi kichwa leo.
Nimesema leo nakula kichwa.
Mimi nakula kichwa leo.
Kwanza yule mchukula nikisha muona ni wangu. Unasemaje?
Ah, sio maji.
I see. Ngoma sasa hapa.
Mizimu ya Komasava changanya kalagaluka changanya. Hii hapa ndo Ndio ngome ya Changanya, ubaya ubwela. Kalangaluka changanya mizimu ya ubaya. Wazee wa ubaya ubwela, wazee wa ubaya ubwela,
Ubaya.
Mmefika muda sahihi vijana, mmefika muda sahihi, mmenifurahisha sana.
Ndio mkuu.
Panga mstari hapo moja, tule nyama. Leo tumepata nyama, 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 Koma saba, Koma saba, Nyama, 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 Koma saba, Koma saba, Koma saba, Nyama, nyama, We kichwa nyama, We moyo nyama, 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 Kwenye msitari Nyama, nyama,
Nyama. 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 Nyama.
Vijana saizi nimefurahi sana, mmeanza kukwiva kwenye uchawi, nimefurahi sana. Tatizo ni moja, mmeleta mchungaji Shubwada. Huyu mchungaji ndio wale wachungaji feki, ndio wale wachungaji wanaofuata sadaka na mademu. Sasa huyu inatakiwa tumle ili wachungaji wenzake feki waseme kuna kilinge kinachanganya, kinawachanganyia. Ubaya ubaya
Ubwela.
Kumwela nilikufundisha kubatiza kuwa msukule, unakumbuka?
Ndio mkuu.
Mwela mbatizaji.
Ndio mkuu.
Huyu kijana ule mchungaji alikuwa aogi, inatakiwa tumbatiza na maji ya kichawi, maji yana upako, maji yake ya upako alikuwa feki. Naomba mbatize.
Ndio mkuu. Mimi sio Yohana Mbatizaji, mimi niko Mwela Mbatizaji na
Kitemo ameshakuwa msukule tayari.
Ndio.
Naomba mchune ngozi vizuri, uniachie kichwa na makalio, nimpedili usije ukadokoa pua la sikio.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Ubaya ubaya.
Ubwela.
Odi.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu, karibu. Haleluya. Oh, karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni ndani.
Asante. Asante.
Kweni na amani kabisa. Jisikieni mko nyumbani. Karibu sana. Tupokee, tupokee. Poleni na safari sana.
Kupokea.
Karibuni sana, msijali.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Kuweni na amani. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Karibuni. Nawasikiliza.
Samahani, tukopo tunamuulizia mchungaji Amerika. Sijui kama unamfahamu.
Oh, haleluya. Karibuni sana, nimefika. Mimi ndiye mchungaji Amerika ya hapa ndio nyumbani. Karibuni sana.
Asante.
Ndiyo, ndio. Karibuni sana. Ningependa kufahamu majina yenu na mmetokea wapi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Adelila.
Ndio.
Natokea kijiji cha Chipu. Napenda sana kuwatambulisha hapa.
Ndio.
Huyu hapa anaitwa Debora, huyu hapa anaitwa Mary.
Mmetokea wote kijiji kimoja?
Kijiji kimoja.
Cha Chipu.
Ndio.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Ningependa kufahamu shida yenu iliyowafikisha hapa. Ndio.
Karibuni, karibuni sana.
Asante. Mchungaji, tumekuja hapa tuna shida. Tuna shida huko kijijini tulikotoka, tuna matatizo.
Ndio.
Yaani tuna matatizo, tunasumbuliwa na wachawi. Yaani sijui mapepo, majini. Hatuelewi.
Mara tukilala usiku tunashangaa vitu vinapiga juu ya bati mbum. Hasa sisi hatuelewi sijui ni vinini, yani hapo ndo hatuelewi sasa.
Ndio.
Ndio tukashauriwa kuja kwa mchungaji
hapa Sumbawanga.
Ndio.
Ndio, ndio.
Tukaelezwa kwamba kuna mchungaji Amerika. Ndio tumefika.
Karibuni sana.
Asante.
Unaweza ukafafanua shida nyingine au ukanifafanulia kiundani zaidi?
Yaani mchungaji, usiku hatulali, tunaota ndoto za ajabu ajabu. Yaani hata tukifanya biashara haziendi. Yaani sijui ni shida gani
Na mkilala usiku mnaamka mmechoka kama mmefanya kazi ngumu sana.
Ndio.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Kuna neno kwenye Biblia linasema Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wakivuka kwenda ng'ambo nyingine, bahari ilichafukwa, kukawa na mawimbi na misukosuko. Lakini Yesu alisimama akanyosha mkono akatuliza mawimbi yote, yakatulia, bahari ikatulia, ikanyamaza kimya. Akawafundisha, akawauliza wanafunzi wake, iko wapi imani yenu? Iko wapi imani yenu? Wako watu wengi imani zao ziko kwa waganga, imani zao zipo kwa watu.
Msukule wa kambini, wewe ni msukule wa hapa, ulinzi wote wapo unaofanya vyema. Njoo huko msukule. Kalanga luka changanya ubaya we. Kachanganya tena. Kachanganya tena. We msukule we. Wekoma sava. Wekoma sava msukule wa hapa. Wazee wa ubaya ubaya. Ubaya ubaya. Ubaya ubaya.
Koma sava.
Koma sava.
Wazee wa ubaya ubaya. Ubwela. Wazee wa ubaya ubaya. Ubwela. Nimewaita hapa kwa ajili ya kikao. Kuna mambo tunataka tuzungumze. Mkuu wetu leo hata kuwepo kutokana na dharura alizopata, kifaa chake kimezingua. Kwa leo kuna vitu tunatakiwa tujifunze. Ubaya ubaya. Ubwela. Ubaya ubaya.
Ubwela.
Dhumuni la kikao hichi ni kujifundisha kubeba kitu kiuchawi. Kubeba nini?
Kitu kiuchawi.
Naenda kuonesha mfano mimi, alafu na nyie ubaya ubaya mtanifuatisha ninavyofanya. Lengo la mazoezi haya ni kuhakikisha kuwa wanachama wetu wanakuwa na uwezo wa kubeba kitu chochote kilichopo chini bila kuinama. Hii hapa itatusaidia kupunguza usumbufu wa kuagiza watu kama kikombe wa kina mama. Ukitaka kuchukua kijiko pale unakavuta tu kiuchawi, unaendelea kulia zako msosi. Ndio lengo la mafundisho haya. Ubaya ubaya.
Ubwela.
Ubaya ubaya.
Ubwela.
Sasa nitaonesha mfano mmoja. Kuwa makini ninachokifanya.
Kalunga luka changanya ubwaya.
Mmeona vijana? Ndio. Mmeona vijana? Ndio. Mnaenda kufanya kama mimi msaidizi Changanya nilivyofanya. Haya, tunaanza wote. Utasema maneno ya fimbo ije, utasema kalangaluko changanya ubaya.
Kalangaluko changanya ubaya.
Cha kutetema kwa nini haijaja?
Cha kutetema, kwa nini fimbo haijaja mkononi?
Mkuu mwenyewe inashangaza.
Cha kutetema, upo serious na kazi wewe. Haujanywa damu?
Mkuu nisamehe, nijaribu kurudia tena.
Cha kutetema, upo serious na kazi. Haujanywa damu?
Nisamehe mkuu.
Unastahili adhabu. Usirudie tena. Sogea mbele hapo. Okota fimbo yako. Okota fimbo. Weka chini, weka chini. Haya. Nataka nikuelekeze tukiwa wote, sawa?
Ndio.
Kwanza nitasema kalungaluka changanya ubaya, sawa?
Ndio.
Haya, tunaanza. Kalungaluka changanya ubaya. Safi sana kijana, umeweza. Umeweza. Rudi kwenye mstari ukae. Kijana amenifurahisha. Yohana Komwela, naomba unifuate.
Ndio mkuu.
Za siku ni nzuri. Mbona upotea shoga yangu?
Nina dharura, nimekodiwa. Wa Misri na wachawi wa Misri hivi tayari na mkuu anajua kwa kesho nina safari.
Hongera shoga yangu. Mimi nasema mbona simuoni?
Asante shoga yangu, ndio hivyo. Unajua fursa kama hizo inabidi tuzitumie.
Ni kweli kabisa. Kupata fursa kama hizo ndugu. Sisi tulienda pale tukafundishwa fundishwa, kuna baadhi ya vitu kufundishwa pale tukafundishwa. Basi nikashangaa, nikawa najiuliza tu mbona ndugu yangu simuoni, Delila vipi au anaumwa?
Debora, yani ndo kama hivyo nilivyokueleza.
Nitakumisi shoga yangu. Kwa nabaki mwanamke peke yangu.
Utarudi tu shoga yangu, usiwe na hofu.
Kwa utarudi lini sasa?
Baada ya kazi kuisha nitakuwa nimesharudi.
Ah bwana, si tupo.
Haya, asante bwana, mbaki salama.
Haya. Haya.
Debora, mambo?
Poa, mzima?
Mimi mzima.
Shemeji yako huyu kama unavyomuona.
Ah, ndo shemeji. Kumbe ndo shemeji mwenyewe.
Ndio huyo kama
Nafurahi kumuona.
Mwela Mbatizaji.
Ndio mkuu.
Hapa inatakiwa tutafute mchungaji mmoja mwenye nguvu za ajabu.
Ndio mkuu.
Anayeweza akaamuru mlima huu kapasuka katikati ukachanganyika kabisa.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Inatakiwa mlete hapa kilingeni. Ubaya ubaya.
Ubwela.
Namna. Cha kutetema, upo serious na kazi. Ole wako fanye uzembe ukanata kwenye nyumba mtu akakukamata. Utakuwa umeaibisha kilinge. Ubaya ubaya.
Ubwela.
Sawa sawa, cha kutetema.
Ndio mkuu.
Mchungaji tuliyempata mwanzo hakuwa na nguvu yoyote. Alikuwa mchungaji jina. Ndio, ameshindwa kufanya kitu chochote cha ajabu. Nataka mchungaji mwenye nguvu za ajabu. Mchungaji mwenye nini?
Nguvu za ajabu.
Sije mkaniangusha.
Ndio mkuu.
Nendeni sasa.
Mtumishi, miaka mingi sijakuona mtumishi, wapi hiyo saizi?
Mimi nipo na majukumu tu ya Mungu ya huduma hapa na pale.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina.
Naomba baraka zangu. Mimi maana mimi naenda huko. Mtumishi, niachie. Mtumishi niachie. Wewe mchawi.
Wewe vipi?
Wewe mchawi kichizi wewe. Mtumishi mchawi, unajifanya mtumishi kumbe wewe mchawi.
Kijana, una shida gani? Vipi kijana? Shida nini?
Wewe mchawi wewe.
Kijana, kijana.
Wewe ni mchawi tu, utabaki kuwa mchawi.
Vipi kijana, una shida gani?
Achana na mimi wewe. Wewe mchawi nini unanishika naanza kutetemeka wewe mchawi wewe. Tusijuane mimi na wewe, tuonane hivyo hivyo wabaya. Takuja nikufanyie kitu kibaya wewe.
Shida nini kijana? Huyu kijana shida nini?
Hawa vijana inaonekana ndio siku hizi wanakunywa bangi, wanavuta pombe. Ndio hawa akili zao hazipo sawa.
Mchungaji unakula kuoga a. Kwao nisikii.
Ha? Yesu. Jesus. My God. Saa ngapi nimemaliza chakula? Humu ndani mauzauza gani? Si chakula kilikuwa kimebakia kidogo. Kwa jina la Yesu ninakuteketeza ewe mchawi, kwa damu ya Yesu, popote ulipo, chakula kikunguze, kikuteketeze. Kufa ewe kachawi, kufa ewe kachawi na uchawi wako, kwa jina la Yesu, uko uliko, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Changanya, changanya wewe. Changanya, changanya. Changanya ubaya, ubaya. Mbona mmekuja kama ushuzi? Yuko wapi? Mbona mmekuja kama ushuzi afu mnanukanuka? Cha kutetema. Mbona mmekuja bila ule nilioagiza, yuko wapi?
Michanganyo ya utumbo kwa nyanya chungu.
Ndiyo mkuu, amepatikana.
Amepatikana?
Ndiyo mkuu.
Safi sana. Ana sifa nilizoambia?
Ndiyo mkuu.
Ana nguvu ya kuhamisha hapa mwembe ukaota majini.
Ni moto.
Ni moto.
Ndiyo
mkuu. Safi sana. Comment ça va?
Comment ça va?
Ubaya ubaya.
Ubaya ubwela.
Sasa mnaweza mkaenda. Nendeni sasa. Mbona hujampata mwenzako cha kutetema? Cha kutetema wewe ni mzembe.
Nisamee mkuu.
Takupiga tena, takupiga.
Nisamee mkuu.
Haya, twende kufika. Changanya ubaya tumemkamata, we changanya changanya, we changanya ubaya ubwela tumemkamata, we changanya. We changanya ubaya, we changanya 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 ubaya.
Jesus. Yesu Kristo. Oh Yesu Jesus. Naota hau. Yesu Kristo. Jesus.
Leo umeatimba.
Yesu Kristo.
Umeakanyaga.
Yesu Kristo. Jesus. Kama ilivyoandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mchawi umeshindwa, umeshindwa kwa damu ya Yesu, umeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuteketeza kwa amri ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu umeshindwa. Oh, hallelujah. Jina la Yesu umeshindwa. Thank you my God Father. Thank you God. Glory, glory. God to God. Thank you Jesus. Wewe ni Alfa na Omega, akuabudu Bwana wastahili sifa. Jesus. Jesus. Kwa jina la Yesu. Shindwa. Haleluya. Nini hiki? Mungu, jaribu gani hili? Thank you Jesus. Kwa jina la Yesu. Oh Jesus. Haleluya. Haleluya. Fire! Fire! Moto! Moto wa Yesu. Jina la Yesu. Kwa oh haleluya. Oh haleluya, haleluya. Haleluya. God to God. Glory, glory. Thank you my Father. Thank you my Jesus. Oh haleluya. Haleluya. Na nguvu za shetani zimeshindwa. Na nguvu za shetani zimeshindwa. Na nguvu za shetani.
Wazee wa ubaya ubwela. Ubwela. Ubaya ubwela.
Ubwela.
Jamani, wachawi wenzangu, kuna taarifa kusikitisha. Mkuu wetu
amepata majanga makubwa kwa tuliko mwagiza. Mkuu wetu katika kikao cha Mwamposa kule Dar es Salaam aliweza kuvamia na kanasa
na akaweza kupoteza maisha.
Inanisikitisha sana mimi kama changanya msaidizi wa mkuu. Mimi sasa hivi ndio nitakuwa mkuu hapa.
Ubaya ubaya
ubwela. Na wale wengine, Adelina aliweza kukodiwa huko Misri, aliweza kuchomwa na dua za Waislamu wana imani zao thabiti, ameweza kufariki. Pia yule mwenzake pia aliweza kupata majanga makubwa, alipata ajali na kifaa chake ungo akiwa hewani, akaweza kuchanganyikiwa huko huko, akafa huko huko hewani. Tunasikitika sana, tunasikitika kidogo. Kwa sasa hivi sitaki mmoja wetu yoyote apotee. Tutaimarisha mazoezi yetu, tutakuwa wabaya wabwela. Tunachanganya saa hizi. Cha kutetema saa hizi umeanza kuiva sana.
Ubaya ubaya
ubwela.
Kila mmoja
nenda kule majukumu yake.
Ubaya ubaya
ubwela.
Jesus. God, jaribu gani ili Mungu? Nimelala najikuta msituni. Mungu unanifundisha nini hapa? Mungu nioneshe njia. Nioneshe njia God.
Ha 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 ha.
Ulizani kabisa utatuweza.
Sitishiki na sauti zenu wachawi kwa jina la Yesu. Jina la Yesu, sitishiki na sauti zenu wachawi. Kwa jina la Yesu hamniwezi, mmeshindwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Oh, hallelujah. Thank you. Thank you, my God Father. Hallelujah, hallelujah. Umesema utatupigania nasi tutanyamaza kimya, kama ulivyowaambia wana wa Israeli, nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Asante kwa kunipigania Bwana, asante kwa nguvu zako, asante kwa ukuu wako. Hakika wewe ni mweza wa yote. Haleluya. Oh Yesu.
Baya bwela. Kachanganya tena. Vijana, mbona mmerudi?
Mkuu, kitu tulichokutana nacho.
Kitu gani?
Yule mchungaji anapiga.
Anapiga wapi? Mnakuwa
Ana nguvu nyingi mkuu.
Sijawafundisha kupambana.
Ana nguvu.
Sijawafundisha kupambana. Za kimungu wapi? Nyinyi mna nguvu za kijini, mna nguvu za mizimu ya changanya. Ubaya ubaya wote, nguvu zote mnazo, mnashindwaje?
Mkuu, hata wakina nani nao wamefeli na hisi.
Yule ni moto.
Anakuwaje moto?
Anapelekea moto.
Kama anapeleka moto, mwagia maji uzime.
Nilimdharau nikasema ameabananga, nikabananga mwenyewe.
Atawachanganyaje?
Ana moto.
Ana moto wapi? Mnafeli.
Anapelekea.
Mbona vijana mmerudi? Yuko wapi nilioagiza? Yuko wapi?
Mkuu, kiukweli ule mtu ana nguvu za ajabu. Anatuzidi sisi nguvu, labda twende tukapambane naye.
Unaniagiza mimi mkuu wako, si ndio?
Hapana mkuu, nisamehe, ni maneno tu Hapana, nisamehe.
Nakutoa busha.
Ila unaweza ukamuuliza kijana wetu hapo.
Tulia hapa, sisi hatuwezi tukashindwa na mtu yoyote. Sisi kilinge chetu hakijashindwa na mtu yoyote.
Ndio mkuu.
Sasa hivi nataka twende wote. Mwanzo niliwatuma wawili wakapigwa, niliwatuma tena wawili wakapigwa. Nendeni wote wawili.
Ndio mkuu.
Ukifika pale mnamfanya vyango mnamchanganyia. Ubaya ubaya.
Ubwela.
Koma sava. Hawa vijana wanafeli. Mtoto mdogo anakushinda, mtoto mdogo unamwacha anateleza, unamchanganyia. Najua akishinda nenda mimi nikamwonyesha adabu.
Alipo Yesu anawezekana. Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Kuna kinachoshindikana kwa Bwana. Hallelujah. Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninawateketeza, ninawaangamiza kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nina Mo. Hallelujah. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fire! Asante Jehova, asante Bwana, asante Bwana wa majeshi, asante kwa kunipigania. Wewe ni mkuu, wewe unaweza, hakika unatenda. Uligawanya bahari ya Shamu, uliwapigania wana wa Israeli. Asante na kwa kunipigania na mimi ninakushukuru Bwana. Haleluya. Oh, haleluya.
Wewe ni mchumba tu. Kalanga luka changanya mizimu ya ubaya ubwela. Nimewatuma vijana wadogo umewasambaratisha.
Yes.
Nimekuja mimi changanya mwenyewe, msaidizi wa mkuu.
God.
Na kufanya kitoweo leo. Na kuonyesha kwa nini jua linazama na kuchomoza. Mimi ndo changanya mwenyewe, msaidizi wa mkuu.
My God. Oh, Jesus. Yes. Oh. Yes. Jesus. Give me power. Oh. Kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Bwana, unaweza, unatosha, hakuna kama wewe.
Ewe mizimu ya Changanya, mizimu ya ubaya ubwela, ninaenda kumtafuna tafuna vibaya huyu kijana mdogo, ninaenda kumfanya mboga kitoweo cha jioni.
Naamini unanipigania, naamini utanipigania, hakuna kama Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya
Changalukeni mizimu,
Yesu, Jesus, wewe Yesu, Yes, yes, Jesus, yes.
changalukeni, changalukeni mizimu,
Bwana, umesema utanipigania nami nitanyamaza kimya.
changalukeni mizimu ya Changaluka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuteketeza, ninakuangamiza, ninakuteketeza kwa jina la Yesu.
Ewe Kalozi, kufa!
Haleluya, haleluya. Asante Bwana, wewe ni mkuu, wewe ni mwema, hakuna kama wewe. Ninakutukuza, ninakuinua. Oh, haleluya. Na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana. Dhihirisha uweza wako katika jina la Yesu, dhihirisha nguvu zako kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Wewe ni mkuu Bwana, wewe unaweza Bwana. Oh, wewe ni mkuu Bwana.
Tusamehe, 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 tusamehe.
Asante Yesu, hakuna kama wewe. Tupo chini ya miguu yako Bwana. Jina la Yesu. Asante Yesu.
Tunaomba utusamehe, tumesalenda mchungaji, una upako kama wa Mwamposa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu ni mkuu sana. Na hakika mmeuona uweza wake.
Tumeuona,
Mmeamini ya kwamba hakuna mwenye nguvu zaidi kuliko Mungu.
tumeamini.
Sasa nifatisheni maneno haya.
Sasa nifuatisheni maneno haya.
Sema, e Bwana Yesu, tunajikabidhi kwako, tumekubali ya kuwa wewe ni mkuu,
Ee Bwana Yesu, tunajikabidhi kwako. Tumekubali ya kuwa
Kwa kuwa wewe ni mkuu,
hakuna kama wewe, haufananishwi.
hakuna kama wewe, haufananishwi.
Tunajikabidhi kwako, sisi wachawi, kuanzia leo, karibu mioyoni mwetu,
Tunajikabidhi kwako. Sisi wachawi, kuanzia leo, karibu mioyoni mwetu, Bwana na Mwokozi kuanzia leo, sisi ni mali yako.
uwe Bwana na Mwokozi wetu. Kuanzia leo, sisi ni mali yako. Amen.
Amen.
Asante Yesu. Asante sana. Sasa hapa Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Twendeni mkaanze maisha mapya ya
Asante.